Weza. Ulitenda vitu vikawa, neno tunatosha, ukisema umetenda.
Kazi na serikali, na ukifanya kazi na serikali lazima matunda ifanye nini? Matunda inaonekana. Saa hizi unaona stima, tunasema Maungu ngapi? Government ngapi? Tunasema ni asante, ni asante kwa sababu serikali imekuwa ijayo. Mtu kama sisi hatungepata stima. Mimi nakumbuka nilipo apply stima nilikuwa naambiwa half a million nitatoa.
Mungu kumshikilia mkono na pia nyinyi mshikilie kwa kazi nzuri ambayo anafanya. Nishukuru serikali kupitia kwa waziri ambayo yuko hapa kusema shukran kwa kukanyaga Luanda, na ametoka kule Wemira Berangwa Mungu huu. Mahali ambapo hatukuwahi ona maneno kama hii. Wako ula ale waziri anakuja kwa mlole aleida. Lakini nande mlola si ndio? Simwaru president hanali chokwasekayo. Khandi nakaluhe nakalukhe khandi nakaluhe. Onyala khunia kusali olilaho. Hauwezi. Mheshimiwa Maungu, asante sana kwa kuwa mnyenyekevu. Mungu akusaidie, akupe baraka na pia akuzidishie so that you make the correct network. Sisi tunahitaji maendeleo. Alafu tunasema ni ngapi? Ni shiala. Asante, Mungu awabariki.
Hapa kwa matanga hapa Sagama, nikanusa power kidogo. Wangapi wanataka power hapa? Inua tu mikono. Wangapi wanataka power? Mimi ni jirani hapa Rabuor, ukiangalia hapo barabara pale ni kwangu na huku ni kwa mashemeji, lakini mimi nawapenda kwa sababu wa mashemeji tumeishi vizuri sana. Wasichana wetu wanakuja huku na wenyu pia wanakuja upande ule. Ukweli ama si ukweli? Na waziri, nashukuru kwa sababu wengine wangesema kwamba wewe ni waziri na wewe ni Mjaluo, unaenda kwa Wajaluo peke yake. Lakini lapo sasa leo tuko Western, kumaanisha waziri anafanyia watu wote kazi jinsi baba alituacha. Na waziri, mahali baba alituacha, tunabaki papo hapo. Wangapi wanasema tubaki katika tutam hapo hivyo? Asanteni sana waziri, tunakuunga mkono. Mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM Gem Constituency, na kuhakikishia kwamba tuko nyuma yako and will support you 100% with the government of our President William Samoei Ruto. May God bless you.
Sirubecha obulayi khokone ni rubiri mba rubecha obulayi sibechanga mbwo kabechanga mbwo donge wadwaro power donge mine wero mach mach donge wero warwako yugi MP wa Malwanda yechalome n'abantu mheshimiwa.
Waziri, mimi nashukuru kwa sababu umekuwa leo hii umekuwa hapa Luanda, tumekuwa pale Mungubu ambapo umeweza connect nyumba ya mama ambaye kwa miaka hiyo yote hajawahi ona stima maishani mwake. Leo tuko hapa kuzindua ama breaking ground ya mkutano mwingine wa stima ambayo watu wangu hapa wengi hawana stima. Hapa hivi kuna watu takriban 200, 198 people ambao we are targeting in this program. Na ni kwa sababu wengi wa hawa wananchi wameishi wakiona stima kwa view sasa, lakini leo hii wanaona stima iko wapi? Karibu. Japo kuwa kuna stima imeonekana hapa kidogo kidogo, lakini wengi wa wananchi sehemu za chini huku hawana stima. I think we have so far received a few posts, and I believe that the team from Kenya Power is working towards ensuring we have extra so that we can ensure that kuna mambo kama hayo. Lakini moja tu waziri, jambo ambalo ningetaka kusema, mambo ya stima ama blackout katika area hii yetu ya Western. I'm sure there's a program that your government is working on to ensure that we change our point from this other side to kule Kisiani. Because kila kitu kwa kwamba panapokuwa na mvua mara mingi stima pale namna gani hupotea. Si namna hiyo? So we are asking that maybe we may need your intervention and that of the ministry to ensure that stima not only in Luanda but the western part, ikiwemo Nyanza na Western yote, mara mingi mvua inapokuja stima hupotea. Sio ni kweli? So now we can solve this matter once and for all. Number two, Waziri, you are aware that I did request that we need some street lights in this city, in the city of Luanda. You know, Luanda is our city. And in this city, tumekuwa na giza sana kwa sababu na mara mingi kumekuwa na mambo ya utovu wa usalama. So we want to ask your good office, I done a request that you give us about 5 street lights, that is 5 streets. Whichever you can do, we really appreciate. Ama nyinyi hamtaki street lights? Hapa chini kuna Kodeko itakana kuwa street lights. Namna hiyo.
Kule Luanda pia kuna giza, tunataka street light. So waziri, we have done a request on that note and a request that you may look into that issue tumalizie. Mengi sina ya kusema, lakini niongee machache ya siasa kwa sababu mimi pia ni mwanasiasa. Halo, mboleke siasa mba, mboleke siasa mba. Nataka kusema haya ikiwemo inasikika vizuri. Nasema kwamba mimi kama Maungu nisema kwamba wakati huu tukiwa hapa hivi sio wakati wa siasa. Nasema kwamba tufanye kazi kwanza, siasa baadaye. Sema hiyo. Lakini hivi kuu nimeona kwamba watu wameweza kukimbia mambo ya siasa hapa na pale. Wengine wakiuliza Maungu yuko wapi? Mimi natangazia leo, si niko hapa? Si ndio ndugu? Kwa hivyo leo nasema kwamba ni kazi kwanza, siasa baadaye. Na niseme kwamba mheshimiwa, I want to thank the President of the Republic of Kenya. Kwa sababu there's only a limit I can do using CDF ambayo tumefanya wameelezea. But kuna mambo mengi sana ambayo haijafanyika leo hii, leo hii inafanyika courtesy of the government of the day led by His Excellency President William Ruto. One, katika kaunti ya Vihiga, Luanda peke yake ndiyo constituency ambayo ilikuwa na TTI. We didn't have a TTI in Luanda. Right now, the government gave us 78 million. Right now, we have a TTI that has close to 400 learners. We want to say thank you because that would not have happened were it not for this government. Niseme niseme. Katika historia ya Luanda, mama zetu na baba zetu wengi wamefanya biashara pale Luanda Town, wakiuza katika soko ambayo haina roof ama kwenye barabara. Wamekuwa exposed kwa mambo ya traffic, exposed kwa jua kali na mvua. Leo hii unapoenda pale Luanda kuna soko ya kisasa takriban 375 million inajengwa, iko second floor, where we shall have close to 1,200 people wanakuwa kuzuri pale ndani. We are saying thank you because this government remembered our women. Si namna hiyo? Nikiendelea vile, kwa rais amekuwa katika area hii, nimemwomba mara mingi sana kwamba kuna watu wetu kutoka pale Maseno kwenda pale Kombewa ambaye ni mpaka wa Luanda na Seme, waliona barabara 2013. That road was stalled for close 14 years. Leo hii tunapoongea, mchele yuko pale anaweka lami so that our people can actually see connectivity between Luanda and the Seme area of our country. And for that I want to say thank you, Mheshimiwa Waziri. Nataka kusema kwamba Luanda hii it is the only constituency in Vihiga County ambaye electricity connectivity ilikuwa iko chini sana. We have 127,000 people living in this constituency. Lakini kati ya wale wote takriban watu zaidi ya 60%, almost 70, did not see power, neither did they have power. But I want to thank the government kwa sababu Mheshimiwa Waziri, kupitia kwa idara yako you committed a good amount of money in excess of 400,000 to support our people have electricity. 400 million dollars, 400 million. Takriban shilingi milioni 400 ilipeanwa Luanda ili kuinua mama zetu wake pale chini wakuwe na stima kwa nyumba zao. Halo, leo hii mama anapoamuka hata hajafungua macho ameshika ukuta, stima imewaka. Sio ni nzuri? Halo, akisikia mtu anapita pale anashika stima, ukuta umewaka pale. Sio ni nzuri? We want to say thank you because that would have happened were it not for this government. Kwa hivyo wanapouliza Mungu ako wapi, me I'm saying for now I'm working. Halo, kwa sasa mimi nafanya kazi. Juzi wengine wakasema kwamba Maungu alienda. Wakasema kwamba Maungu amenunuliwa. Mimi natangaza nikiwa hapo, huenda kama nimenunuliwa ni kweli, maybe nilinunua na bei ya asubuhi ambayo ni nzuri. Wengine hao wamenunua na bei ya jioni ambayo ni bei mbaya. Unajua bei ya asubuhi iko bei iko sawa, sio? Nimenunuliwa kulingana na stima ambayo watu wangu wanapata. Huenda nimenunuliwa kulingana na barabara ambayo inafanywa hapa Luanda. Huenda kwamba nimenunuliwa kutokana na stima ambayo inafanyika na TTI hapa. Lakini wamenunua na bei ya jioni, bei yao ni ile mbaya, hata haikuwezi sema mbele ya mtu. Halo, niseme. Leo sio siku ya siasa, lakini najua siasa rafiki ataongea, sio? Lakini waambiwe Rwanda hii pawasoni mo? Pawasoni ngapi? Inakata mbele na wapi? Kwa hivyo anapo.
Israeli na kuliwavusha.